Jambo zuri sana la kuambieni kwamba tunatumia nguvu nyingi sana kutafuta fedha na Mwenyezi Mungu huwa anatujalia fedha tunazipata, ila kuna kitu kimoja kimesahaulika. Ukipata fedha unatakiwa ufanye nini? Au unatakiwa utumikie nini? Ukipata fedha ukawa tajiri, unatakiwa umtumikie maskini, ndio mteja wako huyu. Mwalimu wateja wake ni wanafunzi, daktari wateja wake wagonjwa, askari wateja wake wenye hatia, na askari magereza wafungwa ndio wateja wake. Ila ukiwa tajiri mteja wako ni maskini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nawaambieni jambo hili kwamba Mwenyezi Mungu anapotujalia neema ya kutajirika, kutajirika sio dhambi kabisa, ni baraka. Shida ni kwamba tunasahau ukiwa tajiri unatakiwa umtumikie nini. Mimi leo nawaambieni kuwa ukitajirika, mtumikie maskini, msaidie maskini. Hiyo ndio nafasi ya kwako, kwa sababu ukimtoa maskini hakuna tajiri. Maana yupo maskini ili wewe uwe tajiri, mimi niwe tajiri na yule awe tajiri. Nyinyi watoto, marafiki zangu, nawaambieni jambo moja. Ukitajirika unatakiwa umsaidie maskini. Ukitajirika unatakiwa umsaidie nani?
Maskini.
Tumeelewa?
Ndio. Amerika.
Mimi Mwamerika, mimi am America, you are gift, you are surprise, you are thirsty. So have a listen what I'm talking. If you have blessed, you have a worth. You are supposed to help poor people. That is your servant. Kwa hiyo ninawaambieni kwamba ukimsaidia maskini, wewe ukiwa tajiri ukamsaidia maskini, hapo umefanya utumishi wa kweli. Ndugu zangu wa Tanzania, tutafute fedha kwa bidii. Tukitajirika tukumbuke kuwa tajiri mteja wako ni maskini. Mhudumie masikini kwa kumsaidia. Ukishindwa hapo, utajiri wako hauna maana. Mimi Mwamerika ninawatakieni siku njema na Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye.